Unajua kuna kitu nimekisikia nikaona hebu nisogee hapa, kumbe akili zangu zilikuwa zinachonambia ni sahihi kabisa. Wewe ndio ulikuwa unafanya hiyo shughuli eh? Usikatae. Sema ndo mimi.
Eh, ndo mimi.
Unajua mimi hizo ndo shughuli zangu. Kwa hiyo nikisikia tu hiyo milio najua moja kwa moja hichi kitu fulani. Walivyonipa jina la midfield kisheti mzee wa bako hawajakosea. Eh bwana, yani hapo unavyoona uko ndani lazima utakuwa umetengeneza kishimo. Yani kwa kifupi una nguvu za kike. Sasa mama, tusiyafanye mambo yakawa mengi. Mi nimependa hicho kitu.
Unajua umenisifia sana hadi naona aibu.
Na wewe mgonjwa kama mimi. Sasa mama, umesikia bwana, mimi kwenye kutoa mjinga kweli kweli. Yani wewe sema chochote unachokitaka, mimi nakupa, tunaenda kujipigia mipasi yetu kama kawaida.
Unajua mimi mwenyewe hivyo ni vitu vyangu kabisa.
Usikitawi ndege huyu.
Yaani mimi wananitaga kitawi ndege. Mtaa mzima ukiuliza mama mwenye minyonyo yangu mjini ndio mimi.
Ah, ah. Basi ukisema hivyo unanichanganya. Akili inakuwa kama inazunguka zunguka.
Afanya nini kwenye jumba mbovu? Afu na kidume kama vile. Hata kwa nchiti na hela zangu huyu, ngoja.
Eh bwana, sasa sikiliza, tusiyafanye mambo yakawa mengi. Twende mimi nikajipigia mipasi yangu.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Twende.
Ah, ina lillahi aina darajuni astaghfirullah. Chitawi ndege.